By the grace of God, Ngai witũ agakorwo nĩ atũkinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wa nĩkĩ gĩtũmaga andũ, nĩkĩ gĩatũmire ũtige mũthuri waku, nĩkĩ gĩatũmire ũtige mwendwa waku. Kwĩna riboti nyingĩ mũndũ amũkagĩra itiganĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩ ĩno ĩtagwo Nyihia Hwaĩ kana Tata Essy Show, na Tata Essy Show twaragia maũndũ tũtagwĩtigĩra. Ngĩaria na mũthuri ũngĩ njĩtaga my dad, nĩ tondũ nĩ mũthuri watũrerire kuma Sunday school, na nginyagia kũgimara gwakwa Ngai witũ no amũigĩte muoyo, and I thank God for him. Etagwo, ndĩmwĩtaga dad, na etagwo Kaigai kana ithe wa Kaigai. Aikaraga mwena wa Seattle, na arĩa mekũmuona mwena wa Seattle mũngeithĩrie baba witũ mũno, nĩ ndĩmwendete mũno. And so our father, mahinda marĩa twaragia mũno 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 nake oka America o ũguo, nĩ anjĩraga, mwana wakwa, kĩrĩra nĩ ũrathoni, na kĩrĩra rĩ gĩtiguagĩrwo thoni, mũndũ eragwo ũrĩa gũtariĩ, na koguo he maũndũ anjĩraga ngamaka ngaiga, "Is this dad talking to me? Oh my God." Ngena nga blush. Akanjĩra nĩ wakira wakira nĩkĩ, na ngwĩraga kĩrĩra nĩ ndũngĩ no mũhaka I mean ndũngĩira ngoro ũhoro wa kĩrĩra, huwezi aibika, kĩrĩra gĩtirĩ thoni, yeah? And so today we are talking and we are giving as it is, as raw as it can be, as raw as it can be. Rĩu ndiũĩ kana ngwaria na Gĩkũyũ. Oh, Ngĩma Alice nĩ woka, nĩ warĩkia mũcemanio na woka kairĩtu. Nĩ ngugĩte wĩ mũcemanio, thengio nĩ gũka mami witũ, tũteithie gũshare video no nĩtũgũkena mũno. Mwarĩ wa Nyanjaro, karibu sana mpenzi, ndakena nĩ gũkuona mami witũ. Mary Ann onawe thank you. Na Rahel Baria, thank you. Rahel Baria, thank you for coming. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Shikaraiga atĩ God help to forget what you have done for me. God, you're wonderful, thank you. Oh, kwaragia ũhoro wa rwĩmbo ndikanariganwo nĩ ũrĩa Ngai witũ anjĩkire already. And so since I don't know whether I should go in Swahili or in Kikuyu. I don't know. Do we have anybody who cannot understand Kikuyu over here? I mean, know that. Do we have people who cannot understand Kikuyu? That they want us to go Swahili or some English? We would love you people to talk. Tata, niko prayer meeting cause of kesho is going on. I know, mami. I know. Nilikuwa ni tayari nimesha kuombea nini hapa. So please, ndoka oka gushare woi mai. Thank you muno mwana witu. Thank you, thank you for being faithful. Ngai akũrathime na gwĩke wega Ngima Alice. Thank you very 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 much. Nĩngũmũjoini mũcemanio ndarĩkia Tata Essy Show. So angĩkorwo mũtigũkorwo mũrĩkĩtie, I will try to log in. Thank you so much for your kind heart. Hudi kopo, asante. So tuzungumza Kiswahili, si ndio? Rehab Sara, karibu sana mama Rehab Sara, asante. Acha tuzungumze lugha ya taifa au vipi? Acha tuzungumze lugha ya taifa. Watu wengi wanajisababu vingi sana kwa nini waliachana na wapenzi wao, na sana sana watu waliachana kwa sababu mambo yamepitana. Wengi wao wakaachana kwa sababu ya hela, wengi wao wakaachana kwa sababu mume au mke alidanganya, that is cheating. Ehe. Akagawa vyakula vya nani, akagawa chakula cha mumeo au mume akagawa chakula cha mama, wakawachana. Wengine wakaachana kwa sababu mtu ashakuwa mgonjwa na hana nguvu za kiume au nguvu za mapenzi, au mwili wao umekufa, hauwezi ukafanya mapenzi tena, si mwili wa kawaida. Yes, the manhood is not working, okay? Sasa nataka kujua kwa nini wewe unapenda. Why do you love? Why do you fall in love? What kind of a man do you want? What kind of a woman do you want? What are you waiting for? Mbona ukipata huyu mnawachana, ukipata huyu mnawachana, ukipata huyu mnawachana? What is the reason behind it? What are you looking for kwa mapenzi? What are you looking for kwa mapenzi? Nitaongelelea sehemu topic nyeti sana na wengi wanaweza kukwazika, wale holier than thou. This is not your program for today. Holier than thou, tukutane kwa Injili asubuhi, Friday asubuhi tunakutana hapa morning devotion, tuhubiri Yesu.
Lakini leo tunahubiri mwili. Leo ni mwili na kwenda kwaguo nĩgatigwo gũkũ thĩ. Ndio maana tunataka kuongea mambo ya mwili. Kwa nini unaachaga boyfriend yako na kwa nini umeacha girlfriend yako? Hii program ya Tata Essy Show, Tata Essy Show ama Real Talk Show hii ya Tata Essy imeshikilia watu wa aina nyingi, sio wale tu ambao ni walokole. Walokole ni andũ ahonoku, sio wale tu wameokoka. So mimi nazungumziaga na kila mtu ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka, na hata watu ambao wameokoka wana majisababu ambao pia nitakwenda kutaja ambayo it is not necessary, like it's not that deep that you have to leave somebody already. Sasa tuanzie kwa nini watu hupenda. Watu hupenda kwa sababu ya mambo tofauti. Kuna mtu anaweza kukuangalia mara ya kwanza tu akakupenda kwa sababu kimo chako, either wewe ni mrefu vile anapenda, wewe ni mfupi vile anapenda, wewe ni mnono vile anapenda, wewe ni mwembamba vile anapenda, wewe ni mweupe vile anapenda, wewe ni mweusi vile anapenda, uko na dimples vile anapenda, uko na mwanya vile anapenda, hauna mwanya. Watu wako na tofauti nyingi sana ambazo zinafanyaga watu wapendane ama wavurutane, kuvutana. Unasikia kuna mvuto inakuvuta. Wengine wanapendana kwa sababu ya talanta, wengine wanapendana kwa sababu ya kipawa. Hey, kuna shida, kuna abu adoito. So wewe unapenda kwa sababu gani, ama why did you fall in love? And those many times that you have fallen in love, why is it that haumuendagi mbali? Unaweza kuangalia, kuna mtu ambaye anaangaliaga, wacha tuanze upande wa beauty. Kuna mtu anaweza kukupenda kwa sababu unajua kupaka makeup. Na kuna mwingine anaweza kukupenda kwa sababu haupaki makeup. Unacheki, watu wawili tofauti hao. There's somebody who loves makeup. A man anapenda mke wake amejichora, anapenda. Endaga tu endaga kairetu karoneka nikihaka makeup, which is not, it's not bad. It's good, very good. It is very okay when you are having what you want in life. It is very much okay. What is not okay is imposing. Ni kujaribu kuforce mtu kukua kitu ile ambacho wewe unataka. Where else kuna watu wengine nje huko ambao wana vitu ambavyo wewe unataka na hauendi kwao. Sasa wewe umekuwa comfortable kwa sababu unajua either huyu mwanamke amejiweza, either huyu mwanamke ana jina, either huyu mwanamke ana pesa, ana kazi nzuri. So kuna mambo kadhaa kadhaa ume overlook na ukaangalia ukaona da, huyu yani kitu kidogo kidogo tu, ile kitu tu sipendi sana ni hizo marangi anapaka. Na mambo mengine tu yako sawa tu. Don't be mean. There are people who have everything that you want in a woman. There are people who don't apply makeup. They have a very good job. They are talented and they are gifted. And they are beautiful. Na ukumbuke, the beauty is in the eyes of the beholder. Wewe ndio unajua urembo wa huyo mwanamke ambaye uko naye ni mrembo. Wewe ndio unajua urembo yake. Kuna watu wanaweza sema mimi ni mrembo, watu wengine wanasema huyu ati yani muthakaku, huyu anaringa ni mrembo wapi? Guy. Huyu naye ni mrembo. You see? So mtu ambaye anasema wewe ni mrembo ni yeye ambaye macho yake anakuangalia na kukupenda, okay? Asa mwanaume, kuna mwanaume kama unamchagua mwanamke ambaye uliangalia kwanza kazi, haunetiki, ukaangalia rangi. You know there are people who love complexion ya rangi ya pesa and whatever you call them. Na kuna mwingine anapenda rangi nyeusi, African beauty, all that ukaona ako nazo, lakini ile kitu tu ilikukwaza ni kwa sababu yeye anapakaga makeup. Mwanaume wewe, sikiliza nikwambie, acha ukora, acha ukora, acha kung'ang'ania mke wa watu. Maanake kuna mwanaume hamaindi. Kuna mwanaume hamaindi makeup hata kidogo. Yeye bora tu mke wake anafanya kazi, yeye she's a busy woman, yeye si lazy, okay, I'm good to go. Akona makeup ni sawa, chonjo, twende kazi. Huyo niwe ngwenda kuhikia. Na kuna mtu ambaye hapendi kabisa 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 mambo ya sura, kupaka marangi na nini na nini.
Mwingine naye hapendi kabisa na anachagua mtu ambaye hapaki kabisa kabisa, which is very good, very very good. Lakini kila mtu hakosagi vitu vyake la zile za but, lakini hakusoma, da, hapo ndio shida da. Lakini amesoma sana, hapo ndio shida, atanisumbua sana huyu. Akipata pesa kunishinda atanisumbua. Huyo na yeye familia yao ndio tafash. Yani hakunaga mtu ako perfect. Hakunaga mtu ambaye ako perfect. So I don't know what you looked in a woman or in that man ambao ilikupendeza. Wanawake sisi tuko tabia fulani ya kuangalia height. Mwanaume sidhani kama anajali height. I don't know. Unless wale wanaume ambao wamekuja saizi watuambie kama huwa wanajali height. Hatujui sisi mambo ya height kama wanaume wanapenda kuangalia height za wanawake. I don't know. But wanawake sisi tuko na katabia kama ozo, katabia ka fulani na ni kama kako unison kwa like almost every woman, not every woman but almost every woman. Anapenda kusema mimi napenda kuolewa na mwanaume mrefu kunishinda, like mrefu kabisa na niangalie hivi. Wengine wanasema mimi nataka size, nataka si nini. Wanawake tunapenda sana kuzungumza mambo ya size. Ehe, sasa nataka kuzungumza kuhusu sasa ile kitu ambayo ni nyeti zaidi. Na ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya hiki tunataka kuzungumza kuhusu right now, which is sex organ. What did I say? Yes, that manhood. I do not think wanawake wako na issues za kukua na mambo ya sizes za miili yao ya siri, lakini wanaume ni wanaume wengi sana wameachwa na wakawachwa kwa sababu ya maumbile ya sehemu zao hizo. Na wanawake wengi ambao walikuwa tayari wameshakula ugali mara nyingi. Nikisema ugali mnajua kwamba ni sex, okay? Ya, sitaki kurudia rudia hilo jina. Kwa hiyo mwanamke amezoea kukula ugali katika umri ule wa kuanzia anzia maisha, ule teenage, amezoea kukula ugali wa aina nyingi. Amekula ugali wa maziwa mala, amekula ugali wa sukuma, amekula ugali wa mrenda. Nikisema hivyo ninazungumza kuhusu sizes, okay? Amekula ugali wa nyama, amekula ugali na uji, amekula kila kitu. Ukisikia ugali na uji hapo ujue ni ile noma. So akishafika wakati sasa ako serious na maisha, anataka kuolewa. Wanawake wengi wanapenda kujua sana huyo mzee amebeba nini. Pamoja na kwamba wallet amebeba, hapo pengine pako aje. There is something I want to say ambayo itakufanya wewe umsamehe na kumrudia mume wako au boyfriend wako ambaye alikuwa anataka kukuoa kwa sababu ulimuacha kwa sababu ana sehemu ndogo ya siri. Sikiliza nikwambie. Nyinyi mnauliza kwa nini ndoa zinakaa sana? Kwa nini wanawake wanaolewa na miaka mingi, wanazidi kucount miaka katika ndoa, tunawaona katika thriving huko, wanatishia watu maisha kule, watu damu inawakimbia kweli wakisikia 25 years still thriving. Unatishika tishika na wewe ukijua zile maboyfriend zote ulituangaga na ukawacha huko nje na mashongerera tubwana twa watu tukadhaa ushadoronato, lakini unasikia na huyu anakuwaga na bibi kweli? Ai. Ai, basi hiyo bibi ni kuvumilia na vumiliaga kwa ndoa. Na unashindwa hiyo ni bwana ya mtu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maumbile ya huyo mwanaume. Na unafikiria kwamba yeye huyo mwanaume ni boring kwa mke wake. Sikiliza nikwambie wewe. Wanasema kwamba saizi ya kawaida ya mwanaume, maumbile, wanaume wengi saizi yao sio vile wanawake wanafikiria au wanatarajia. Wanawake wanatarajia mili mikubwa sana ya wanaume, na maandiko yamekataza wanawake wasifanye vile. Maandiko yamesema nyinyi wanawake ambao mnapenda wanaume wa mili mikubwa ya sehemu za siri. Unajua Biblia iko na vitu vyote ambavyo sisi tunazungumzaga maishani.
Anasema nyinyi mnapenda hizo vitu, hizo vitu mrefu hizo. We think that is where love is. That is not where love is. Kuna mambo zaidi ya ngono katika ndoa. Na hayo mambo usipoyaangalia hautawahi kuolewa. Usipoyaangalia, ukipatia kipaumbele sehemu ya mwanaume ya siri, ukakosa kuangalia sehemu yake ya akili, uweza wa kufikiria na uweza wa kutenda mambo na uweza wa kufanya biashara na kulisha watoto wake, uweza wa kufanya kazi na kufanya familia yake iishi vizuri. Wewe kazi yako tu unafikiria tu ni nini amebeba. Hapo ndipo unakosea. Na hautaweka ndoa na hautawahi weka boyfriend, kwa sababu ukimaliza na huyo wa 5 inches unatafuta wa 6 inches. Unaboeka na 6 inches unataka 7 inches. Unatoka 7 inches unataka 8 inches. Wewe hautawahi ridhika. Baadaye utataka kitu ambayo mwanadamu hana. So what are you going to end up doing? Utaenda kutafuta vitu zako, uende kwa online, uende ukatafuta vitu extreme ambazo wanadamu hawana. Kwa sababu umekuwa mzee tamaa wewe mwanamke. Umekuwa mzee tamaa. Umekula kila kitu ya kila aina. Inchi 0 to inchi 11 zote ushaonja. Mimi nakwambia hivi, mwanamke ambaye haridhishwi na sehemu ya mwanaume ya siri kwa sababu ya size ya sehemu ya hiyo ya siri ya mwanaume, mwanamke ambaye haridhiki anatoka kwa huyu mwanaume na kwenda kwa mwanaume mwingine, kutoka kwa mwanaume mwingine mpaka kwa mwanaume mwingine, ni kama mwanaume ambaye haridhiki na mwanamke mmoja. Unaona hivi? Ni kama mwanaume ambaye haridhiki na mwanamke mmoja. Sasa yule mwanaume akishalala na mwanamke huyu anataka mwingine. Wachani niwaambie, unaona polygamy? Unaona vile wanaume wanasema, oh, ni afadhali hivyo Kenya kumekubalishwa polygamy. Let me tell you the truth. Yule mwanaume ambaye ako na bibi wawili kwa nyumba asikuzubaishe ati sasa alitosheka na wanawake. Maheni magoma. Uongo kabisa. Uongo. Ako na wanawake wengine 15 mahali, my friend. Thuti uria watumire atige ahikie mutumia wa keri juu hatosheki na huyu bibi yake wa kwanza, akaoa bibi wa pili. Hiyo ndio thuti itampeleka kwa bibi ya tatu, bibi ya nne, bibi ya tano, ya sita, ya saba, nane, tisa, 10, 15 mpaka 1000. And I'm saying 1000 because it is very, very possible for a man to sleep with 1000 women. Yes. Mwanaume huwa ana refill testicles zake in a few hours. Mwanaume ana refill. Unaona hiyo refill inakaa ile alikuwa ame release kwako, hey, in another 1.5 hours akipata shikoo itakuwa imejaa tena, amreleasie tena after another 3 hours akipata atieno itakuwa imechangamka hivi imejaja, anataka kutoa tena. That is how men are created. That is how God blessed them with plenty, plenty of that fluid. Plenty of it. So mwanaume ambaye haridhiki na mwanamke mmoja hawezi kuridhika na wanawake. Hata ukamwambia useme sasa mumeruhusu sasa si polygamy, sijui inaitagwa je sasa ile ya 3 women, 5 women, sijui whatever. Sasa huyo sasa atatoka kwa hiyo kiwango ya kuwa na wanawake wengi aanze kuuliza, can we have group sex? Juu sasa hii ya mmoja, sasa hii ya bibi kutoka hapa, hii anakuta ile kitu alikuwa anatafuta from the first wife to the second wife is the same thing amepata. Yeah, mwanzo mwanzo ilikuwa inachangamkiwa, anafikiria ati oh, mwanamke wa pili ndiye anampeleka mbinguni. Oh, mwanamke wa pili na yeye anakaa hivyo hivyo, anakaa hivyo hivyo, anabaki kuwa mwanamke yule ule wa kwanza. Maana mwanamke ukianza kufanya mapenzi naye, ukimwonyesha mapenzi, mwili wake unachangamka mno. Mwanamke akisha kuzoea mwili unakwenda normal, anaanza kufikiria. Anaanza kufikiria sasa watoto tukizaa, sasa ile mimba niko nayo, huyo mtoto ataendaje shule? Akili ya mwanamke inaanza kufanya kazi, mwili una shut down. Ukishut down yule mwanaume anaona, kaka nako le kameanza maringo kama bibi yangu wa kwanza. Wacha nitafute bibi ya tatu. That man is going to do so. We are not talking about this man who is a polygamist. We are talking about you woman who is not satisfied with that size of that thing.
Na unafikiria kubadilisha badilisha. That is why unatakaga wanaume warefu, kwa sababu mnaambiwa the taller he is, the taller he is. My friend, it doesn't go that way. Utakuta the taller he is, the lower he is. Hii utajua haujui. Yeah, kuna wengine mnatoshana na wao na wako chonjo hata zaidi ya ule taller than him. Maumbile ya Mungu hayo yanakutisha, eh? Alawazo unakuwa wahuka, uridhiki uko zile za ati what? Kai. Ati hata nilikuwa nafikiria ati huyo juu ni mrefu sasa nitakuwa nikiridhika. Nigote ni za throw. Wewe ni mwanamke ambao uko na tabia mbaya, na hiyo tabia mbaya yako itakufanya usiolewe. Na kama mwanamke anasema hivi, mwanamke anapoolewa kama hajawahi kuonja maisha. Mwanamke akiolewa kama hajawahi kuonja maisha, alafu mume wake bahati mbaya anatoka nje ya ndoa, mwanaume akitoka nje ya ndoa, mwanamke ajue mwanamke hu shut down mwili wake definitely. Na aki shut down apate mwanaume mwingine anamfungia jicho na kumwambia you're beautiful, nini nini nini, can we go out for a cup of coffee? Akubali na hajawahi onja mtu mwingine, aonje mtu mwingine, utajua haujui. That woman atakuacha. She will leave you for that other man. Kwa sababu wako anajua kuna mtu mwingine anajua kukushinda. Na sasa na bahati mbaya nzuri aende apate kiatu ni kubwa kuliko yako. Halo. Apate kiatu ya huyo mwingine ni kubwa kuliko yako. Kamwiregi hau. Na kwa sababu na yeye amezoea kulamba sukari hiyo, akipatana na jamaa mwingine anakaa ni kama huyo jamaa ambaye alimtune akaingia box, macho yake yanaanza kuangalia all over. Unajua sasa hajawahi onja, ndio amekula mara ya kwanza nje, ndio amechangamka kwa zile za kwani huku nje kuna kuanga na vitu poa aje, gai, vindu vitamu tamu. Anakuwa kama matama kengine. Tumacho tunakuwaga tumekaa hivi tu kutune tune wanaume kuangalia which is hiyo size. Sasa nako kanaingiwa na roho hiyo ya kuangalia sizes. Na kakiendelea hivyo kana, first of all, baba watoto wako nje. So kwanza baba watoto alicheat. Secondly, baba watoto alifanya huyu dem pia yeye akacheat. Na alivyocheat alipata mwanaume mwingine ambaye mambo yake sio ya hayafanani na mume wake. Labda mume wake alikuwa amezoea style 1, 2, 3, na huyu alienda style 10, 5, you know, unakuta pro katika haya mambo. Na yeye anakosa kuelewa. Sasa ako zile za, ako in the middle of decision, anashindwa chai, niende huku ama niende huku. Niende huku, ana decide kuacha mume wake kwa sababu ya size. Sikiza nikwambie mwanamke wewe. Mapenzi, na nikisema mapenzi sasa sio mambo ya kupendana, I love you baby, sijui nini, nataka kuzungumzia kitanda, nazungumza mambo ya kitanda. Kitanda ama satisfaction ya kitanda is not how big the shoe is. Is how much the player knows the game. Bwana asifiwe wanaume. Mwathani agocwo arũme matingĩaria nĩguo ndĩmateteire haha. It is not about that the big shoe. Uh-uh. Actually, to the pros, the big shoe hurts them. To the pro, they want medium. They don't want those mathogothanio of sijui, oh, uh-uh. Ukikuta mwanamke anahesabu na kuhesabia miaka ya ndoa, anakuambia mimi I've been married for 10 years, 15 years, 20 years, 25 years with the same same man, na hachitigi na mume wake, doesn't cheat on her husband. Lakini pengine ushapata kanjia kidogo hivi ukalala na bwana yake. Unajua kuna watu wanasemaga nataka kuonja ni nini wanakulaga. Kuna tusichana twingine tubaya sana hii dunia by the way. Kanataka kujua Baba Shiko anakuwaga mbeba nini? Nini anaringaga nayo? Ucio mutungatĩri ucio huyo. Huyo naweza taka. Sasa kakienda kwa sababu yako kamezoea kuruka njia, kakienda naye kako zile za psh, it's not even what I was expecting. What is she doing there? Ati anahesabu miaka 10, miaka 10 ya kuvumilia. Ati anahesabu miaka 15 ya kuvumilia. It's because that woman has come into understanding ya kwamba sasa yeye ni mature.
Is not following mambo ya ukubwa ukubwa sijui wa nini. Yeye anaangalia tu mume wake, je, unanipenda, unanipenda, eh, nakupa mapenzi yangu. Mtu ukishampenda, mkishapendana mume na mke, haijalishi ukubwa wa chochote au udogo wa chochote. Mapenzi yana top up everything. Mapenzi yana top up everything. And you enjoy one another like never before. You enjoy one another mpaka watu wale washawaionja, unajua kuna watu wa bad manners. Wale washawaionja asali yako, wanashindana huyo mama anakuwaga anafurahishago na nini sasa? Sasa ni nini hiyo? Mpaka wanafanyana hivi juu wewe ulivyoenda na yeye ulienda ukatangaza vile anatoshana. So I want to say this for you ladies ambao mnaangaliaga sizes za wanaume. Samahani sana. It's not the size of a man. It's how man loves you and treats you and how that man knows how to love you. Remember, sex is not love. And love is not sex. Sex is not love and love is not sex. If you're looking for a good sex, you're not looking for a husband. Because most of the time the husband comes home very tired. Very, very tired. And he needs to rest because he's a man. He's a human being. Biko. He needs to rest. Huh? He needs to rest. So if you think that sex is everything, it's not everything. It's not. That thing is two-way traffic. You have to come into agreement. You have to love and want it, both of you. Both of you. And so, munaenda na vile munapendana. Mnaenda na vile mnapendana. So nyinyi kina dada ambao sasa hivi mmetoka kwa ndoa zenu. Mmetoka kwa ndoa zenu kwa sababu kiatu. Wengine kiatu inawafinya, wengine kiatu ni kofokofo inatoka. If you love that man, you will know how sweet that man is. And that is why every time ukiona watu wameachana, huyo mwanaume huwa ana move in haraka sana, move on na move in na mwanamke mwingine haraka sana, na wanaishi na huyo mwanamke miaka mingi sana pamoja na wanazaa watoto. Kama alikuwa hajatosheka watoto, wanaongezea watoto, wanazaa watoto. Wewe unabaki na ile maringo yako ulikuwa unafikiria yeye kiatu ni kofokofoko wako. Unakuta kuna mtu mwingine anafurahia sana tena, hiyo ndio mwisho. Hiyo ndio mwisho wa kusalimiana. Ndio kashafika mwisho kasichande. Ulikuwa unafikiria mwanamke ni zero, sio zero. Huyo mwanaume ni zero, sio zero. Ehe, unaanza kutamani. Unakuta mwanamke amewekewa duka, huyo mwanamke amewekewa sijui nini, mwanamke ndiye ameweka, ako na kampuni kubwa na mwanamke wanazidi kusonga kwa sababu wewe akili yako haikupita kiuno. Unaona, akili yako wewe ilibaki kwenye kiuno tu, pale chini ya kiuno. Kuna mwanamke ambaye akili zake zote ziko hapa kwenye akili. Akili, anatafuta mume, anatafuta mume ambaye watazaa watoto na yeye wa build up an empire. An empire, not a porn star. You're not married to a porn star. Are you okay? Ni waigua. You are not married to a porn star. No wonder many slay queens, na niwaite hivyo na munisamehe, no wonder many beautiful, beautiful, beautiful women with so much experience za kitanda are not married. Na wengi wao wanasema, "I am single by choice." Kwa sababu wamefanya choices zote, wameangalia, akaona size, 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 akaamua, au sio ni ulimo, acha nitafute dildo yangu, mambo isonge tu ikisongaga. As long as I'm making money, as long as I'm good, as long as mtoto wangu anasoma vizuri, da, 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 I don't need a man. Single by choice. They are not single by choice. They are single by default. They are single by force. It's because they were not satisfied. They left. Single by choice namna gani? Wanasema single by choice na tunawaonaga huku kwa vile mnameza mate mpaka kwa thriving huko tunaona vile mnameza mate. Alafu kwa watu hapo una wewe meti ati sasa ni kweyomia ati single by choice. Ati single by choice is single by default. You got no choice. Yeah.
Mama, karibu sana mama, unasema sisi wanawake ndio tunabaki tukilia wengine matusi. Accept and move on. That is very true, mama. Very, very true. That is very true. Na sisi ndio tunajitafutia shida zetu, mami. Sisi ndio tunajitafutia shida zetu. Unaanza kuona mume wako ni kama hakuridhishi kimapenzi. Anakosa kukuridhisha kimapenzi, alafu huyo mume wako anapata kademu kengine, kanamtambua, kanamuonyesha yeye ni king. Atakusahau dakika moja. He is going to move on na kupata watoto na kuendelea na maisha, na utabaki peke yako wewe ukilialia hapo kwa kitanda usiku. Ati yo, wanawake, they are homewreckers, wanaharibigi nyumba za watu, wanafanyaga sijui nini. Unaharibiwa nyumba ni kunyiha. Hujaharibiwa nyumba, ni wewe ulitaka kuondolia vitu mingi. You want to put lots of things in your mouth. Too much, you cannot chew. Hello? You cannot chew that. Punguza chakula, weka kichakula kidogo kidogo kwa mdomo uweze kuchew. You're putting too much of food in your mouth and you cannot chew. So wewe mwanadada ambao unaendaga ukipima sizes za wanaume vile wanatoshana ndio uolewe. Guy, my friend, unakaa tu wale wanaume hawatosheki na wanawake. Ni mwahanana. And guess what? Utaishi single. I'm not prophesying, I'm not a prophet of such stuff. But kupima mambo vile ninaona ikienda na vile nafikiria na mahali maisha yangu, mimi maisha yangu na umri wangu mahali nimefika na ile mambo yote nimejionea kwa hii dunia, sizes don't matter. It matters for people who are not serious in life, but sizes don't matter. Wanawake bora uwe ni mume mzuri, wewe ni baba watoto mzuri, unafanya kazi, watoto wako walali njaa, watoto wako wako sawa. Sisi hata wanawake tunaga mambo mingi za hizo mastori. Hizo story hata tunaga sisi hizo. Wakati mwingine inakuwaga ni kama kulazimishwa. Because we are not into it. That's how God has created us. You know, it's ridiculous that how women go like, they don't care. They can go 4 months without it and they're good. But a man will not go even 5 days without it. He will not go. Sasa wanasema ati wewe unaanza kufikiria, unaanza kutamani huyo mwanaume ambao ulikuwa unafikiria huyo ndiye ako na nini mzuri, shauri yako. Wewe shinda hapo ukichagua. Mchagua jembe sio mkulima, Waswahili wakasema. Mchagua jembe sio mkulima. Keep on choosing jembe gani, gani. Hii nafikiri ni ndogo, hii nafikiri sijui ni pana, sijui ni hiyo ni gani, hii ni nzito, hii nyepesi. Endelea kuchagua. Endelea kuchagua, utajua kwamba wewe sio mkulima. Ndio maana tuko na wadada wengi sana wako nje ya ndoa, maanake hawajaolewa kwa sababu wanavyo vijisababu vingi sana, na moja, the major one, ni kwa sababu ya sehemu za siri za wanaume. Kwa sababu mwanaume sio mkubwa zaidi vile unataka kuwe mkubwa. Eh? He, Mwathani. Jehova. Sasa jamani, ukianza kuangalia sizes, na yeye akianza kusema vile wanatukanaga wanawake, aanze kutukanana, aanze kusema na you two, you are too big for me. Do you know the way you are saying ati yeye, ati kiatu yake yeye kwa kwako ni kofo kofo? Do you know he can turn it the other way around and saying, uh-uh. Wewe, wenda utafute zile vitu wanawake wanatafutaga za kukaza nati. Yeah, bolts zako ni kama zimelegea mama. Zimelegea, ni unenehete muno riu ri. Kirato kiu ni gituikite baggy. You're gonna feel so like, guy, what? Yeah, to you ita sound mkuki kwa nguruwe, eh? Itakuuma kweli. Mkuki kwa nguruwe itakuuma sana kwa binadamu, itakuuma. Lakini ukirushia mkuki nguruwe ambao sasa ni mume wako ndio unamuonyesha you don't satisfy me kwa sababu kiatu chako sijui bla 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 bla, uoni ni kana inamuumiza, lakini nakwambia hivi, hebu muache kidogo. Tebu muache kidogo, ama aone una tumadharau twa kitanda, tuna zile tumadharau ambapo na ataangalia hivi anaona, akiangalia 18 kutoka 18 hivi anaangalia anaona, naona huyu ni kama hatawahi acha hii kitu, huyu msee ni kama atanifanya niishi na njaa mpaka forever, wacha nitafute yule dem naona nilikuwa naona ako na interest na mimi. Na wanawake ni wengi sana ambao wanataka mume wako. For your information, wanawake ni wengi wanaotaka mume wako. Hey, Wanawake ni wengi ambao wanataka baba ya watoto wako. Tinda hau ũgĩthaka na maisha. Ile siku atajaribu kutoa ako kamguu kake nje, gone. Alafu anze kusema, oh, wanawake hata wana haya, wanaharibigi nyumba za watu. Nĩ ndakũgeithia we, utabaki peke yako hapo ukilialia. Utabaki peke yako hapo ukilialia. Ati mama Evangelist anasema, kuna wakati nikitusi girlfriend wa ex wangu for nearly 5 years. Little did I know God had kept the best for me. Absolutely, mama. Yeah, tunashidanga hivyo, tunatukanana. Kai, mi hata I don't even talk about that kwa sababu mi mpaka vita ya mwili, wewe hata unasema kutukanana, mimi mpaka vita ya mwili nikatandika mtu vita ya mwili. Katandika kabisa on public, tandika kabisa. Karibu niwavue nguo kwa public. Little did I know God had something for me. Better, better, way better, way better, way better, way better. So tuacheni mambo ya hiyo madharau madharau ya peni mbili. So when you're choosing a spouse, you're choosing a man and a woman that is going to become the mother of your children and the father of your children. So you are picking the best. Ukishachagua, wacha madharau baada ya kuchagua. Kama wewe ni dada ambao ulikuwa umezoea sana kukula ugali na sukuma na nyama na nini, leo unakula na ugali na nani na nyama choma, kesho unakula na nyama chemsha, siku nyingine unakula kuku fry. Kama ulikuwa umezoeaga hivyo wakati ule, ukishachagua mwanaume ambao umechagua, tulia. Tulia. Shida yako ni kwamba ulikuwa umezoea chakula cha aina nyingi. Na unaanza sasa uko unatofautisha, unaona? Unatofautisha. If you have something to compare always, utakuwa na matatizo maishani. But if you say, you know what? I'm married to the best man ever. Best man ever. Na siwezi kuangalia mwanaume mwingine. I'm good to go. When you get married in that mind, you're going to be happy in life. You will be super happy in life. Hata kama ulikuwa na experience. Kwani sisi hatukuwa na experience? Kwani sisi hatukuwa na experience? Wewe unafikiri naongelelea vitu kama hizi kama ni kusoma nimesoma kwa gazeti? Mimi sijasoma kwa gazeti what I'm talking about. I'm talking about what I know. I'm talking about what I know. So, ni kutulia, utatulia. Utengeneze nyumba yako na huyo mwanaume uko na yeye. Na kama huyo mwanaume ulimwachaga kwa sababu ya mambo kama hayo, ni ihinda rĩaku uende muelewane na yeye. Hakuna wa kukaangwa. Huwezi kumwacha mtu kwa sababu ya maumbile. Enda umuelewane na huyo bwana yako, na huyo bwana yako utakuja kujua baada ya miaka mingi sana yeye ni jaim kwa maisha yako. Taangalia useme, Ngai, aki nashukuru Mungu vile tulirudiana na baba ya watoto wangu. Juu what you are running for, ujue huyo mwanaume ambaye alitaka, alikunini, akakutoa kwa bwana yako, huyo mwanaume anaweza kosa kukuweka. For one, anajua wewe si mwaminifu. That is what we always forget. Kila wakati unapotoka kwa mumeo ama kwa mkeo, unatolewa na mtu fulani, either boyfriend ama girlfriend, anakutoa kwa mume wako ama kwa mume wako. Yule girlfriend ambaye amekutoa kwa mume wako ama kwa mke wako, mwanaume ama mwanamke ambaye amekutoa kwa mke wako ama mume wako, hata kuamini tena milele, hata kuamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikupataga kwa relationship kwanza ya marriage, and you went to an extent of sleeping with him or her, yet you was married. So trust kwake na wewe ni zero. Zero, zero, zero. And guess what? Hata wewe mwenyewe utaishigi ukisuspect, shingo yako itakuwaga hivi. Shingo yako itakuwaga hivi kwa sababu nyinyi wote ni nyahoga. Huyu alikupata umeolewa na bado akakutune. Inaonekana pia yeye hutune watu wa nini ambao wameolewa na kuoa. Unacheki? So both of you, hakuna mtu akona bahati. Aliyetoka nje ya ndoa hana bahati, na aliyechukua mke wa mtu ama mume wa mtu hana bahati, kwa sababu wote wawili hao hawaeleweki. Wote wawili ni nyahoga. Wezi, wanakaaga hivi shingo hivi, ndio maana wana hivi wakiangalia simu za ume zao hivi, simu za wanawake zao hivi, kwa sababu anajua ni kuiba aliiba.
Na anaweza kuibiwa anytime, na mwizi ushinda kama anajihoga hivi. Mũici atindaga akĩhũgũra nĩ kana nĩ araiywo. So, I mean, be careful. The consequences ya mambo zile unafanya kwa life zitakufuata maze, zitakufuata noma. Zitakufuata. So what do you do in love? I mean, what do you pick? What do you want in love? What are you looking for in love? When you say I'm in love, what are you in love with? What are you in love with? Ukisema kwa mfano mimi tuseme niko single, eh? Haya. Kwa hiyo nikiwa single, of course, de masharini already. So, unitune. First of all, umeona nini? Kile umeona, it will either break your marriage or sustain your marriage. So, ile jicho yako umefungua ukaona kwa huyo mwanadada ama kwa huyo mwanaume, ile kitu uliona, it is either gonna break your marriage or sustain your marriage forever. So, kile kitu ambacho uliona kwa huyo dada na kwa huyo baba, tafadhali kitunze. Kitunze. Kama ulipenda nywele yake, alikuwa na nywele mzuri sana, itunze. Eh? Itunze. Kama uliona ni kazi, mpatie morali ya kwenda kazi. Asubuhi unaamka, unamtengenezea breakfast na nini nini. Mume wangu, nini nini nini. Jioni akitoka unamfanya masaji miguu manake amechoka. Yani mpaka anakuwa na morali ya kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa sababu the moment hiyo morali itaenda chini, wewe juu hiyo ndio ulikuwa umeona, of course utaboeka. Of course utaanza kusikia I want out. Unapalilia ulichokipenda, eh? Unapalilia. Kupalilia ni kuga atia? Kweheria giko kuri mwembe nigetha ukure, kweheria ria. Ya, unaondoa ria every day, every time, every time. Kwa maombi na kwa kila hali. Ni nini uliona katika huyo mwanamke? Ni nini uliona katika huyo mwanaume? That will sustain your marriage. Wacha nikwambie, uwezi ukaomba ati useme niĩ rĩu, niĩ mũciĩ wakwa ũtũragio nĩ mahoya. Uwezi ukaomba kama uko na chuki ndani yako. Angĩkorwo we nĩwe thĩna wa mũciĩ waku, hata ukashinda ukiomba, and you're not dealing with what that is killing your marriage, your marriage is gonna be dead. Ona ũngĩhoya ũhinge thikũ 90, even if you go for fasting for 40, 90 days, yes, that marriage is gone. Why? Kwa sababu marriage yako si maombi haina. Marriage yako si maombi haina. Marriage yako ni wewe, shida ni wewe. Wewe ndio shida. So you go straighten you. You go straighten you. Enda ujitengeneze wewe, ujitengeneze, sema siku hizi niko na hasira mbaya sana, najibu bwana yangu vile nataka, sina patience, sijui nini, nini, nini. Thiĩ wĩthondeke wewe mwenyewe. Ukijitengeneza wewe mwenyewe, ndoa yako itasimama. But you cannot substitute kujitengeneza na maombi. That is being hypocritical. Ni kama wale watu tunaonaga hapa, watu ati watu wanafanya siasa, wanafanya siasa, wanafanya siasa, wanafanya kampeni, wanafanya kampeni, siku za voting, watu wanaanza kuomba ati vote zikuwe mingi. Vote ziwezi kuwa mingi kama hamkuzitafuta. You're wasting your time and actually abusing the name of the Lord. Ndio ati mnaenda hapo kuomba, mnaomba ati muujiza utendeke. Muujiza gani? Muujiza gani? Unawezaje kuombea mwanamke ambaye anastahili kwenda kulala na mume wake apate mimba? Unamwambia sasa, unajua nini, Mungu atakubariki na mtoto, wacha tuombe. Unaomba. Huyo mwanamke anarudi anakataa kwenda kulala na mume wake. Atatoa mtoto wapi? Akuruta mwana kũ? Atatoa mtoto wapi na hakuna Yesu mwingine anazaliwa, ati Holy Spirit ako na mtoto mwingine anataka azaliwe? Nobody's gonna get a miracle baby. Kuna miracle baby ni baba na mama wana meet, wanafanya mambo zao, wanafurahia, na kama vile Mungu alisema, "Nendeni mjaze dunia," katika hiyo baraka Mungu alizungumza, tumbo yako inabeba mtoto, munalea mtoto. Hauwezi, hauwezi. Lazima maombi yakuwe maombi na mambo ambayo unastahili kufanya ufanye wewe. So wewe mwanamke ambaye wewe uko rude kwa mke wako, kwa mume wako, hiyo rudeness yako hiyo hauwezi ukaibadilisha kwa maombi.
Ati maombi. Ati niĩ ona ngĩrĩ mũhoi mũno, no mareke ngwĩre ndamwona njiraga ngoro rĩmwe. Mimi naombaga sana lakini nikimuona tu hivyo, nasikia tu nimekasirika from nowhere. Your prayers will not, haziwezi substitute wewe na wewe ati hiyo anga yako sasa prayers zikuje ziact on. Lazima ujue niki gitumaga wiigue kumena muthuri ucio, niki kiu, nigetha we mwenyewe udeal na thina ucio winaguo, because hiyo ni shida uko nayo na wewe mwenyewe tu ndio dawa. Cha kusema, "Oh, I need deliverance. Nasikia vile nachukia huyu bwana yangu kila saa nikimwona nasikia kumchukia. I need deliverance." Stop that mambo ya deliverance hapa. What deliverance do you need? You need to know why do you hate your husband? Ni nini hiyo alitrigger ndani yako? Hiyo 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 deal nayo hiyo from the foundation of it. Udeal nayo. Kama kuna kitu alifanyaga ilitrigger ukose kumwamini tena, rĩu ũigue ũmũthũire. That triggered that. Hiyo deal nayo, umsamehe hiyo kitu alikufanyaga ili uzidi kupenda mume wako. Na maombi, ukiendelea kuomba mambo inakuwa sawa. Lakini huwezi kuomba maombi i take position ya forgiveness. Forgiveness ni forgiveness, mami. Forgiveness ni forgiveness, that's it. You cannot, huwezi replace forgiveness na maombi. Ati, "Oh, oh Lord, oh." Kwanza hiyo bwana yako akikukuta ukisema ati, "Oh Lord," na umuongeleshage nze, wagia na Ngai ũrĩkũ rĩu, mũrogi. Najifanya hapa mbele za watu ni kuomba naomba na hata aniongeleshagi. Najifanya hapa juu watu wamekuja hapa anajifanya hapa ati, "Let's pray, let's pray for food. Hey, oh Lord, oh Lord," mpaka bwana tu amenyamaza tu hivyo anasema, Tebu amalize vile wanamaliza waende, mimi niende nikakule kwa hoteli. Do they even know hata silalagi kwa rumu yangu hawa? Na kanajifanya hapa vile ni kaombaji. You see? You cannot replace wewe vile unastahili kufanya sawa sawa na maombi. Na sisi walokole tuko na tabia ya kubadilisha maombi na tabia ambazo sisi wenyewe tunastahili kubadilisha. Tunafanya watu wanachukia Mungu zaidi. Tunafanya watu wanachukia Injili. Kwa mfano, kuna watu tu wanachuki tu, mtu anakuchukia from nowhere. Anakuchukia tu, niĩ ndigua tu ndĩmũthũire tu na ni mama wa kanisa, ni diko, ni kanitha. Alafu yeye ndiye ameshika hapo meza ya Bwana, watu ndio wanapewa meza ya Bwana. Na ile siku anapenda meza ya Bwana, ule ambaye haongeleshanagi haezi enda hapo kukula. Utaenda kukula unapewa meza ya Bwana na mtu ambaye muongeleshanagi. You see? You can never replace anything na mambo spiritual. You cannot. Hawezi. Ni lazima we take charge. We take charge, tusahihishe mahala ambapo kuna makosa, tusijaribu, tusijifanye wanafiki. Tusijifanye wanafiki. Yeah? So, ni lazima tujielewe vizuri. Kwa nini unapenda huyo mume wako? Kwa nini unapenda huyo mke wako? Umwangalie. Kwa nini unampenda? Uangalie, uone, okay, nampenda kwa sababu ya kitu fulani, I'm gonna work so hard ili niweze kushikilia mume wangu ama mke wangu kwa sababu ya kile kitu fulani. Kuna watu wanapenda watu kwa sababu ni waimbaji. Shikilia huduma ya huyo dada. Au shikilia huduma ya huyo bwana. Ni mwimbaji ya, ni mchungaji, mshikilie ukihuduma. Wewe si ndio ulitaka kuolewa na mchungaji? Shikilia huduma. Sio wewe unakuja wewe ndio umekuwa shetani kwa nyumba. Mpaka mtu anazaliwa giki, "Mwathani, riu no ngoma yanyumire kũ, Ngai, Mwathani, ngoma yanyumire kũ, Jesus, ngoma yanyumire kũ?" Mpaka ukisikia mume wako ametangaza maombi, unaanza kusema, "Riu ni ndathi kuhoerwa ũru. Naenda kuombewa vibaya." Christians. Ah? Mambo ya Mungu iachiwe Mungu, na mambo ya Kaisa tupatie Kaisa. Patia mwili kile ambacho ni cha mwili, na roho kile ambacho ni cha roho. Wacha kujaribu kuexchange roho na mwili. Maandiko yanasema roho na mwili haziwezi sikizana. Ni adui. Ni adui. Kwa sababu mwili hakuna siku hata moja utajaribu kukua roho. Na roho nayo haiwezi hata kidogo kufanya mambo ya mwili. Haiwezi. Imepitana kama juu na mbingu, mbingu na nchi. Haziwezi hata kuangaliana. So, kina dada tafadhali, nyinyi kina dada waombezi nyinyi, eh? Niwe dada aria ahonoku ni ahoi muno.
Please. Haki yetu, wanaume wanalia hivyo kila siku. Haki yetu. Ya, patia mzee haki yake tafadhali. Yeah, even when you don't want. Esther Waiganjo anasema it's faith without action. That is very true. Lisa Muchina anasema hata ukisamehe trust ni kama mayai. Irreparable. You see? But I think, Lisa, I think you can still believe that person is changed. Hii jina trust, it is not supposed to be there kwa human beings to one another. It is supposed to be to God. From God to us, to us to God. We trust God. God does not even trust us. Mungu anajua sisi ni wanadamu, but we trust God. You know, tunamwamini, tunamtumainia Mungu. Kuamini Mungu na kumtumainia ni vitu viwili tofauti. Ndio believe and trust. Kumwamini ni believe. Kumtumainia ni kumtrust. Kwa hiyo kumtrust, maandiko anasema yule ambaye anamtumainia mwanadamu amelaaniwa. Kwa hiyo hiyo mambo ya kutrust one another, hiyo tuondoage tu kwa maisha. Na ukishaiondoa, tamaka nĩweheria thĩna wa mũtũrĩre waku. When you know that nobody can be trusted, even your own body parts cannot be trusted. Maandiko yamesema mpaka ile mkono yako haujalalia usiitetee. Can you imagine? Your own body ambao haujailalia, maandiko yanasema usiitetee. Don't trust it. So you can imagine. So if you know that men are into errors, like wanadamu kufanya vile wanafanya, hata mimi wewe unajiuliza, ujiulize, kwa sababu mume wangu amefanya kitu kama hiki, korwo nĩ niĩ njĩkĩte, what would I want him to do? What would I love him to treat me? Ningependa ani treat kivipi? Ani trust tena? Then you're going to forgive him. You will forgive and you will continue loving him and protecting your marriage like never before. Kwa sababu nyumba ambayo au boma ambayo bado unaangaliaga mume wako hivi kama kuna mtu anachat na yeye, hiyo haina future. Utajua boma yako iko na future wakati hautauliza mume wako, who is that? Naongea na nani? When you stop asking such questions, wewe ujue uko fit, wewe umepita, wewe umegraduate. Ah, wewe bere take. Ukisikia mume wako akuulizagi nani yule alikuwa amekupigia simu, una chat na nani, uko busy, unaonekana uko busy. Ukisikia akuulizagi hizo vitu na unashindana na simu, wewe ujue yeye ni umegraduate. Lakini bado kama mnaangalianaga mko na issues za trust, hiyo nyumba iko katika inatetemeka. Hiyo nyumba it is shaking. Kuna vile foundation yake iko shaky. Na definitely ambacho unakitafuta nakifanya, utakuta nakifanya. Mkianza kutafutana, huyo agani areka kina, huyo ni areka kina, mtakuta mnafanya vile. And then the marriage will be over. We have to decide to grow. Wacha nikwambie, growing ni decision yako ya kugrow. If you don't want to grow, you don't want to grow. If you want to grow, you're going to grow. If you don't want, you want to stay in the same level, there's nothing we can do about that. Nobody can do anything about you. Hata mafuta ile inapakanagwa, ile mafuta ya anointing ile inapakanagwa. Hata hiyo mafuta hiyo, hakuna kitu inaweza kufanyia. And by the way, ifanyagi anything. Mafuta ni Yesu. Kama huyo Yesu ako ndani yako, wewe hutaki kumuactivate akusaidie, hata tukakuja tukudumbukiza ama tukupeleke Israeli ukaage huko. Si unajua watu wengine wanaamini sijui Israeli ndio sijui kuko na nini, ati sijui ni nchi ya Mungu, sijui kuna nini, ati wanataka kupelekaga watu huko. Hata tukikupeleka huko, kama imani yako iko mambo ya Israeli, tukupeleke huko, tukuache huko. Na Benjamin Netanyahu, tukuache huko na rais wa huko. Tukuache huko, you will not change. Kwa sababu ni uamuzi wewe mwenyewe binafsi unaamua. Nĩ niĩ ndatua itua gũcenjia, nĩ ndatua itua kũrũgama, nĩ ndatua itua gũtiga ũndũ mũna, nĩ ndatua itua, nimeamua, nimeamua mimi mwenyewe. Usipoamua kuacha kitu fulani ambacho ni chukizo, hata ukafanyiwa maombi gani hauwezi kuacha. Maana ni kitu wewe mwenyewe umekwamilia na Mungu amekupatia uwezo wa kukiacha Ama wewe kuamua kuendelea nacho. So it is up to you. So mtu kuona kwamba matumaini yako hayajarudi kwa mume wako, inaonekana basi wewe mwenyewe hauoni kana kwamba utakuja kufanya kitu ambacho kitastahili usamehewe ama mume wako kutrust pia. Mambo ni mengi tu, usifikirie mambo ni cheating tu. Najua watu wanafikiriaga tu cheating tu ndio kitu ambacho kinaweza fanya ndoa iharibike. Cheating tu sio sababu tu ya kufanya ndoa iharibike. Ndoa zinaharibika kwa sababu ya mambo mengi tu. Kumfanya mtu madharau, kuabuse mtu, emotionally, unakuwa una abuse mke wako, mume wako. Unakuwa hauko faithful katika pesa, finances, hizo zinavunja nyumba kama nini, eh? Si mambo tu na kudanganya na kulalalala na watu. Hiyo siku hizi mwanzo hata sio issue. Hiyo sio issue. Mimi kitu ambacho kinaweza kunifanya nikaacha mume wangu leo ni kujua kwamba hanipendi. No other reason. No other reason. Nikijua tu hanipendi, chui, panda ndege narudi nyumbani. Cannot live with a man who does not love me. Because love covers a multitude of sins. Mapenzi, kupenda. Ukimpenda mtu, unaziba mambo mengi tu. Na ndio maana Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee. Ulimwengu ulivyokuwa na dhambi, upendo wake ukafunikia dhambi zetu. Upendo wa Mungu ukafunikia dhambi zetu. Badala tuitwe wenye dhambi, tunaitwa watoto wa Mungu. Hivyo ndivyo mapenzi hufanya. Mapenzi hufanya vile. So if you really love your husband, you really love your man, you really love your woman, you should be ready to let go. Whatever that is triggering mambo ya stress kwa nyumba, just let go and you're going to live in peace. Mama Wangeci anasema sex before marriage. God hide that part. You will not know until you tie the knot. You know, you now make your choice. Have it or leave it. That's it. That's it. Ukichagua mume, mke, kile ambacho umechagua unaishi nacho na unaomba, eh? Yeah, pata nguvu. Kama ulikuwa experienced kama sisi, vumilia tu. Manake utafika katika umri ambao utaona gai, hii mambo yote kumbe ilikuwa ubatili. Unajua, wakati Solomon alifika kusema kwamba mambo yote ni ubatili, he tried everything. Actually, hakuna mwanaume dunia nzima ambaye alikuwa na wake wengi kama Solomon. King Solomon alikuwa na wanawake kibao, maelfu ya wanawake. Na alifika mahali akasema yote ni ubatili. Hata kukuwa na wanawake wengi, there's no fun in that. Yote ni ujinga. Kukuwa na pesa nyingi, maandiko yanasema utajiri wa King Solomon, hakuna mtu alikuwa tajiri kama yeye dunia nzima kipindi kile. Dunia nzima. Nobody was wealthy more than him. Lakini alifika mahali akasema, yote ni ubatili. Hata kukuwa na mali nyingi, yote ni ubatili. Anasema urembo, urembo, yote ni ubatili. Kukuwa na mali nyingi ni ubatili. Kukosa, yani alijaribu kila maisha ya kila level. Sasa wewe ukikuja sasa ndio unakuja kuchangamkia watu, unaweza kuonyesha ati inafanyika kitu fulani, unafikiri unashtua shtua watu na kuwatisha tisha. Yote ni ubatili. Yote ni ubatili. If you have a wife, you have a husband, be happy in your marriage, make a safe haven for you. And let me tell you, do not allow social media ikuharibie maisha ama ikuonyeshe maisha yako ni kama wewe hauishigi vizuri. Do not allow social media to do that to you. Social media inaweza kukuweka kiazi mpaka ujitie kitanzi. Social media. Utafungua Facebook yako ukute bwana yangu amenibeba juu kwa juu. Bwana yangu amenibeba hii aguwete uguo. Tarire aguaga rimwe akanjoya uguo. Ti kila mtu alafu wengine wanajoke around wanasema ati kila mtu ainue shida yake. Ukute ameniinua, alafu wewe na wewe mke uanze kusema, unaona muthuri wakwa nginya tiga ũguo. Hata wezi hata nifungulie mlango ya gari, wacha huyo kubebwa. Huyo ukiona akibebwa anaoshwagwa mpaka mwili huyo.
Utakufa bure ukianza kuangalia maisha ya social media uanze kupeleka nyumbani kwako. Be grateful for what you have. Be grateful for what you have and make your heaven, make a palace. You are able, you are capable, you have all the powers to make a palace for yourself and your family. Make other people envy you. Yes, by being happy every day, by cooking food with delight. Unapika chakula ukichangamka, si kununa. Unapeleka watoto wako shule kama unatabasamu, una kiss kiss na kuchumchumu watoto wako, unafanya homework na fanya, make that home ambao Mungu amekupatia a heaven for you. And guess what? You're going to be the next talk of the city. Yeah? Nakwambia in a few utakuja thriving hapa kuja kutuambia how God blessed you. Lakini wewe shinda hapo ukisema gadho, ningekuwa na bwana kama ya Apostle Essy, gadho, sasa mabwana kama wanapatikanaga wapi? Wewe wacha za ovyo. Huyo mwanaume una date huyo ni mwanaume tosha. Ridhika na yeye, build an empire with him. Build an empire. Build an empire. Most ya hizo vitu mnaona ati thriving hapo, wanawake wamefanya kazi kama nini? Women have really worked for it. Na nikisema women si kumaanisha wanaume they don't work for it, but sisi wanawake tunapitiaga mambo mingi sana na kuvumilia vitu mingi sana. Tukifika mahali hatunajiitanisha na ndoa ya 10 years, 15 years is not a joke. It is not a joke. Sema kai, sasa wanaume kama hawa wanakuwaga wapi? Gadho. Na vile nakuwaga na DM mingi sana kina sijibigi. We, go build your empire. You are capable, you have power, you have authority, you have every quality, you are a queen, you are a princess, and you have everything that God has given. You have been deposited everything that you need to become a queen. Play your role, my dear. You are a queen. You are a queen. If you love makeup, enda jipeleke kwa klasi ya makeup. Enda ujifunze makeup 3 months. Uanze kujua how to apply makeup. Go look good, girl. Okay? Alrighty? If you want a slim body, if you can be able to shed some weight down, go do it. And you don't have to post it on Facebook. Achana na watu. Mind your business. Wacha watu wakuonage, haya, you look good. Oh, wow. What happened? Sio kila siku nini, nini, inafanya hivi na ma screenshot. Sijui nini, my friend. If you live that kind of life of social media, utakuwa discouraged sana na hii life. Mambo mingi sana inaendelea kwa hii dunia, lazima ujichunge sana. Karibu. Warega wa Kongo anasema very true. It is not a joke. Yes, it is not a joke. Mtu kukaa poti na kaunti miaka 15 ya kuolewa is not a joke. Huyo mwanaume, mwanamke, ende ukae chini na yeye. Alafu uende na tuissue twako ati imagine akifika kwa nyumba sijui anaweka simu hivi, ati imagine anafichaga simu kwa nini? Why are you suspicious? Let him be, it's his phone. What is wrong with you? You got your phone. Ukiona na kurumania yake pia wewe kurumania yako. What is wrong with you? Kama mtaanza kugombania ati mtu ati baada ya kuweka simu hivi anaweka hivi, unaanza kugombana kwa sababu ya hizo vitu. Miaka 3 mũtingĩikara inyuĩ. Mwezi? Mwezi? Unapigia mtu simu achukui simu, na ukienda WhatsApp, WhatsApp inakwambiaga mtu kama ako online. Unakuta ako online, unapiga ama unapiga ya WhatsApp unakuta ako busy, ako in another call na inakaa sana. Oh, kai. Sasa naongea na nani huyo? Hawezi chukua simu yangu. Hawezi chukua simu yangu huyo. Na unaanza kukasirika ati hawezi chukua simu yako. Haujui kama anaongea na sister yake. Why are you so suspicious? What is wrong with you? Clean your mind. Clean your mind. Clean your mind. Mi bwana yangu akachukua simu aende aongee na huko, aende aongee. I trust him. Aende tu aongee. Si hata mimi naweza nikafanya vile. Hii ni ngũhũrwo nĩ mũndũ thimũ na nitaenda pia mimi nitaongea. Mkianza kukaa hiyo maisha ile si ya kususpect mtu, mnaishi maisha mazuri sana ambayo haisumbui. Hii maisha haisumbui. Yeah. Haisumbui, lakini wewe shinda tu kila saa kwa macho hivi. Wagora, nikiareka, anafanya nini? Anaongea na nani? Shauri yako, utaishi hivyo na stress.
Utaishi na stress kama nini? I'm telling you, Naomi Justin, issues after issues. Una solve hii, unakuta hii ingine bado iko. Na solve hii, unakuta hii ingine iko. Yeah? Utakuta itakuwa kama coronavirus, every time kuna kesi mpya. Kuna kesi mpya all the time. Yeah? Sarah Paul anasema nema gutire mukarange. Yeah, hakuna one stop shop period. Eni ukinunua ni hivyo. Chama mambo mingi ya kushinda hapo ukisema anga waku anga ni mwega, anga waku ni mukarange, nduthi ukarange waku nawe. Cha kutamani, wewe unajua mtu unasema amekarangwa ukapatiwa huwezi mtaka. Do you know why married women don't fight anymore? They're like, okay. So that lady umechagua can do better than me? No, not that she can do better than you. At least anipigiagi kelele kama wewe, okay? Would you go, you want to go try her? I'm not saying I'm going to go try her. You can give it a try, kwani? You can give it a try. Unatoka kwa mke wako unaanza kwenda na kaslay queen, unafikiri yako ndio kazuri. Ukienda miezi 3 unakuta gai, afadhali ngomere ya joy gai, afadhali ya shetani najua kuliko malaika nisiyemjua. Gaka ngire niko gakware koru biũ, gaka niko kwisha, gaka ni gakoma, ni gasista ka ngoma. Na sasa hiyo umebreak heart ya mke wako kwa sababu ya ujinga. Wewe huwezi kuvumilia, yet mke wako anakuvumiliaga ujinga mingi sana. If your wife anapigaga kelele, why don't you find out why she makes noise? Badala ya kusema ucio ngotigana nake nĩ mũnegeni mũno. Just ask yourself, aranegena nĩkĩ? Kaĩ mũgũrũki? Kama anakuwaga na shida ya kunegena, anafaa kukua Mathare. Tondu kuu nĩkuo agũrũki. Andũ arĩa marwarĩte hakiri rĩ, matindaga makĩaria, wanashinda wakiongea for no reason, ongei naongea tu. Huyo ni mtu mgonjwa. And if you think your wife is sick, she's supposed to be in mental hospital. But why is she making noise every day? Are you doing things right? Stop blaming other people and playing a victim. Why playing a victim? You should know mutumia wako aranegena niki. Mutumia wako atindaga akinegena niki. Taka kujua kwa nini mke wako ushinda akipiga kelele. Wacha kino kusema atumia ni anegeni muno, mekanua muno. Gake. Mke wako sio mpumbavu apige kelele. Hakuna mwanamke hupenda nyumba ambayo haina nini furaha na amani. Kila mwanamke yeye mawazo yake na dream yake ni kukuwa na mke na mume na watoto na nyumba imetulia yenye amani na furaha. Hilo ndio wazo la mwanamke na ndio dream ya kila mwanamke. Lakini ukikuta mke wako kila wakati anapiga kelele, abe wewe niki ukoragwo wikite. Stop playing a victim and stop and grow up and be a man. Na wengine wanaongeaga sana, come on now, you're so egoistic that you don't even care about what is making your wife angry. You're so mean and selfish. No wonder you're going to lose her to someone else. You will lose her for someone else. Mke wako hawezi kupiga kelele bure. Haya ũndũ wĩkĩte, tiga gũtua mũtumia ũrĩa ũngĩ ta mũgũrũki. I think wanaume wanafaa kupelekwa shule ama darasa, waongeleshwe kila siku, wanaume waongeleshwe kila siku. Kwa sababu ni kũrĩ na atumia matanegenaga nĩkĩ na wathuri ao matitũmaga manegene. See? You see? For instance, mwanaume ambaye haezi taka muongelelee anything, any issue, mwarĩrĩrie thĩna wokaĩte mũtũrĩre-inĩ kana kĩhiko-inĩ. Mwanaume yeyote ambaye haezi taka muongee kuhusu issue ambayo imejitokelezea katika ndoa ama kitu ambacho kimefanya ndoa ikuwe na shake up, huyo mwanaume hataki muongee, msolve ile shida. Hiyo ni vita umewekea huyo mwanamke, na huyo mwanamke atashinda akitaka kuongea, kwa sababu sisi wanawake tunapenda kuongea na kusolve mambo. We don't talk tukosane, tunaongeaga tupendane.
Hata Mkikuyu anasema kwaria ni kwendana. Kwaria ni kwendana. If she's insisting, mkae chini muongee. Kwani mkikaa chini mkiongea na mke wako shida iko wapi? Ile siku ulimtongoza mko wawili. Mbona saizi sasa wewe hutaki kwenda kuongea na yeye na kuna issues anaona zinastahili kuongelelewa na zinaleta shida kwa ndoa? Ukiona mwanamke akipiga kelele anaona ndoa yake inataka kuvunjika. She does not want her marriage to break. She is pleading. Ukiona mwanamke kila saa anapiga kelele, she is calling. It's a voice of call. Help. Help my husband. Our marriage is collapsing. Help me. Help me build it, please. Please, my husband, help me. It's a call of help. It's not a call for divorce. Come on, man. It is not a call for divorce. Ah, huyo mimi, niere, mi afadhali niachane na huyo mimi. Mimi, naye amekwambia sisi wote tunapigaga kelele same. Tebu achana na huyo uchukue mwingine uone vile kunaendaga. Na uanze kufanya hizo vitu ulikuwa unafanya, utakuta pia huyo na yeye ni kananda ingine. Kananda kako na mawe mpya, battery mpya, utajua ujui. So instead of thinking of changing wives like clothes, how about knowing what is your problem? Kwa sababu kuna watu wa ndoa zao zimeishi vizuri, hata ndio maana unasikiaga wagomba nao ndio wapata nao. Marwago tu, kuru, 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 kuru. Alafu asubuhi unaona wakienda job, haya wanasalimia jirani ni kama kukuwa na vita. Hey, good morning. Good morning. Good morning. Hi, how are you? Sasa Mama Shiro. Sasa Mama Shiro ndio kwa zile za unaigua gũthĩtwo ngundi nyingĩ ira. Yeah, asubuhi ndio wao wameshapatana. Wameongea, babe, sorry ma. Ndakũgũthaki, please. Forgive my foolishness. Mimi nilikuwa nikugonga juu sikuwa nimeunderstand vile ulikuwa unasema. Okay babe, lakini utanigonga mpaka lini? Mani ndehita mbere ya Ngai, sitaki kukugonga tena, haki. Sitaki kukugonga tena. Mwanaume ambaye ni mcha Mungu, mwanaume ambaye anajipenda na kupenda mke wake, hafai ku raise any hand kwa mke wake. Na ile siku uta raise hiyo hand, hiyo mkono inafaa kuwa game yako kwa pingu. Every day ukienda nyumbani, ununue pingu. Ununue pingu. Ukifika ukioga, kabla ukule unawekwa pingu ya kukukumbusha hiyo mkono kuna siku iligonga bibi yako na haifai kumgonga. Inakukumbusha Ngai guoko gwakwa kwa njera tonda guthire mutumia wakwa. Sasa nataka kuuliza swali lingine ambayo itakutrigger ukienda kuvuta ile mkono nasikia na imeshikwa na ni kweli last time nilifanya ujinga nilimgonga. Oh, thank God imefungwa sasa siwezi mgonga. Hivyo hivyo utakuwa zile za oh babe, si tukae tu chini tuongee badala ya kushinda ukinishautia haki. Acha kunishautia haki. Na ni vizuri mtaongea na muelewane. Eh? Acha kushinda ukisema ndio maana unanga ndoa zetu. Sasa mimi acha ni kwa mimi, sasa this is my second, sijui this is my third marriage. And what is your problem? Ah, wanawake wanakuwa na mdomo sana. Wa kwanza alikuwa na mdomo, wa pili alikuwa na mdomo, watatu wako na mdomo. Sasa uko na bibi mwingine, na hata huyu sioni kama nitaishi na yeye. Nyinyi wanawake mnakuwa na mdomo sana. What is your problem, sir? You need help. Getting many women pregnant, you need help. Getting many women kulala na wao, you need help. You got a problem, sir. Uko na shida. Uko na shida baba. Kubali tu kukaa chini kuzungumza, uko na shida. Kama bibi amelipa counseling, muende mkafanywe counseling, enda please, uko na shida. Hena gathina. Uko na shida baba. Tafadhali leo turuhusu katika Tata Essy Show kukuambia wena gathina. Please. Wena gathina mababa. Kaa chini na mke wako muongee. Every woman all over the world. Hakuna mwanamke anakaaga chini hivi, anaita komiti ya kumsaidia kunini vile ata divorce mume wake. Hakuna. Divorce inakutaga mtu kama hajajitayarisha. Unasikia, na mimi sasa mahali tumefikanisha, mi nimechoka. Mahali tumefika nimechoka.
You are listening to Shekinah Radio. Shekinah Radio, the house of refuge.
Ebu soma yangu. Sarah Paul, ebu nisome yako. Sarah Paul, yako ni gani?
I hope nitaipata. Wacha niitafute nione umesema nini. But it's depend on how you carry yourself. If maybe he need more women, he will like that. What else did you say? To me, I go to the hospital to give birth for my son and he didn't come even a single day. Even his family, and sikuwa nakosana na yeye. Hata wala that family but before niende hosi alikuwa woye. But before niende hosi alikuwa na mpango wa kando and I didn't think about it because I trust God, and then I give my son through operation na nilikaa 2 weeks huko, na nikiwa na 3 days my aunt alicome from Murang'a kuniona and she come and ask where is my baby, and mwenye nurse alikuwa duty alimshow ati nilipewa mtoi na akaaga, imagine. But my aunt, she asked where is maiti ya mtoi, and that nurse was lying at her. Hapo ndipo nilipata mtoi wangu akiwa amefichwa huko hosi. But I thank God 'cause if my aunt hakukam kuniona that time singepatiwa mtoi, na yet my ex alienda kulea watoi wa wenyewe instead of care his own blood. This time my son has 13 years, so not my will kuwa single, but I know my God has so many blessings upon my life and my son, and that's why navumilia. It's tis gaf and tis baridi juu ya my son. Oh, uko gafu. More grace, mami, and hugs. Hugs to you. Hugs to you, mami. Pole sana. So sorry for that. Pole, pole, pole sana. Pole sana, mami. Pole, pole. Yeah, it happens. It happens. Unajua kuna watu mnachukuanaga nao kwa maisha, and if you're not careful, they are just there for sex. They are not there to make babies with you. They are not made there to make families with you. That is why we women, we are supposed to think twice kila wakati mwanaume anakuambia anakupenda, unavuta step kama tano nyuma kuangalia what kind of a man he is. Don't gamble with your life, ladies. Do not gamble with your life. Do not gamble with your life. Usigamble na life yako. Life yako ni ya maana sana. Life yako ni ya maana. Most men ambao wanasema, wanaambia watu nakupenda, nakupenda, hawakupendi. Ni vile hawawezi taka kukuambia nataka hiyo. Si ni gay. Ni vile hawezi tumia hiyo lugha kuambia ni gay. Mi nataka tu ni gay, sina story mingi. Na ndio maana unaga tukimwambia uko na mimba anairuka kwanza. Futi 9 anaruka. Hiyo ball si yangu. Yeah, anairuka. Anairuka kwa nini? He was not ready from the beginning. And if you took your time kumwangalia, usiingiwe na tamaa ya kuolewa kwa sababu ati time mabeshte wako wanaolewa, ati wewe unaolewa. You don't rush. Ikiwa utaolewa juu marafiki wako wanaolewa, basi unafaa kukufa juu pia marafiki zako wengi washakufa. So hakuna mambo ya ati ninaolewa juu fulani ameolewa, acha aolewe. Me, if I don't have the right person with me, mi siolewi. You'd rather stay like that kuliko kuikaa na maisha ambayo inakuumiza moyo. You see? But we thank God mtoto wako alikuwa rescued. Pole sana Aki. Pole sana mami. May the Lord heal your heart. May the Lord heal your heart. Mswa anasema, I know sometime it happened, but surely God had the best for us. We can't even compare, no comparison. That is very true, so amen. Amen. So let us continue knowing who we are, what we need to do, what we don't have to do. And first of all and above all, value yourself above anything else. Value your life above anything else. Marriage is not important. It's not special. It's not a must. It's not by force. Paul said, if you want to get married, get married. If you don't want to get married, stay single. Because hakuna mahali utaitishwa mbinguni tiketi ya marriage. Oh, wewe uliolewa? Ah, sikuolewa. Enda kwa shetani. Wewe uliolewa? Eh, ingia hapa. There will be nothing like that. Hakutakuwa mambo ya ndoa mbinguni. So if you feel that you don't want to get married, stay single. Take your time.
Ni heri uolewe miaka 3, uenjoy miaka 3 ya ndoa ukufe, kuliko kuolewa miaka 10 ya kupigwa na kukatwa mikono na kufanywa madharau na kuachiwa watoto ulee peke yako. Yeah, you don't have to. Si lazima uoleke. It's not a must. People tried. It never worked for them and they are still living. They're still living. Mwihaki, I'm glad you're here, my sister. Unasema matuaga ithuĩ twĩ agũrũki. They don't know and they don't want to solve issues. Absolutely. And this is something that annoys women, you men. That is why marriage nyingi zinavunjika, 'cause mwanaume hataki kuongea, anafikiriaga hakuna kitu anafaa kuongea, kuambiwa na mke wake. And wakati mwingine mila zetu zinaharibu wanaume wetu. Kama saizi Wakikuyu, kuna Wakikuyu hawezi kaa chini na wake zao wa discuss anything. Ye, huwezi mwambia, na kĩrĩ we mũndũrũme. Huwezi mwambia anything. Huwezi mwambia. Mila na desturi zinaharibu wanaume. Ndio maana ndoa zao haziishi. Utaishi kutamani ndoa za watu wale wengine na ni wewe tu hiyo kichwa yako na hiyo ujinga ya kichwa yako ndio inakusumbua. Alafu unaanza kusema mimi hata nashindwa watu wanaishigi na watu aje, mimi siwezi oa. Ni juu you are so egoistic, you cannot sit down with anybody to talk. Huwezi kaa chini uongee. Naomi Justin anasema all that needed is peace of heart. Absolutely. Yeah. Come on now. Lazima tuambizane ukweli mazee. Mwihaki no mũhaka twarie ma. Lazima tuambizane ukweli. Lazima. So nyinyi wanaume wa Kikuyu, nyinyi tunajua tabia zenu, hamtakagi kukaa chini na wake zenu. Kwanza wale wanaume ambao wako above the age of 50, not all of them, but most of them, most of them. Unajua wanajua mila ya Kikikuyu na nini na nini na nini na nini. Hawakaagi chini na wake zao kuzungumza. They don't. They don't. You are a woman, you don't tell me anything. You don't tell me anything. I'm the boss. I'm the king. Every time I'm right, even when I'm wrong. Man, you are wrong. Right there. Saddam Hussein, ile udikteta lazima iishe. If you keep on dictating maisha ya wanawake wale wengine, utaishi mwanaume very bitter and nobody is gonna want to be around you. Na tutaambizana wote, kimuthuri kiria kirumaga andu kihuraga atumia, achana na ikio. Achana na ikio, hata kina respect ya wanawake. Yeah, because life has changed. Maisha yamebadilika. We are not living in those old days. We are living in the days of sitting down and solving issues. Yes. Tuko katika maisha ambao unakaa pale na mimi nakaa hapa tunaongea usiku mzima. Si mangumi na mateke. Tunakaa chini tunazungumza, ehe, we ũnguaga mwana nĩkĩ? Ehe, ma tiga kũnjĩra ma nĩngũkuaga wana, ma ndigũkuaga wana, ma sorry ma. Wũi, ũiguaga ta ngũkuaga wana? Ii, kai sorry ma ndingĩgũkua wana ũkĩrĩ mũthuri wakwa, ũkĩrĩ mũtumia wa, you know, you chat. Have a chat with your husband and wife. Come on now. Na kwaria nĩ kwendana, mũkaria mũkendana, maisha magathiĩ na wega na mbere. Mnaendelea kuwa marafiki wazuri na ndoa yenu inazidi kuwa tamu. Ndoa inazidi kuwa tamu. Yeah, ndoa inazidi kuwa tamu. Jane wa Grace Love, karibu sana mama. Karibu. Ndoa inazidi kuwa tamu, lakini sasa ukijifanya wewe ni umbenyo, usikiagi kitu, wewe ni mwanaume wa wanaume wale wengine. We get out of here. Wanaume wa wanaume wale wengine ni Yesu. Ni Yesu. Na anasemaga watu wakae chini wazungumze. Two cannot walk together unless they sit down and agree. Two cannot walk together. Wawili hawezi kutembea pamoja unless wakae chini wa agree. Bwana asifiwe. Nimemaliza tafarira ya siku ya leo. Huenda ikawa uko pale ungelitaka kutoa sadaka yako, usapoti hiki kipindi ili kiwe kikiendelea. Tutashukuru. Cash App yetu ndio hiyo hapo, unaweza kututumia $10, $20, $50, $100, $1,000, whatever God gives you, and we shall receive it with thanksgiving. Wale ambao wako wanatuma na M-Pesa, ndio hiyo namba ya M-Pesa iko hapo, na tutafurahi ikifika.
Make sure ukituma unanitumia screenshot kuniambia ni offering ama ni nini umetuma. Alafu tuko na welfare, tumeanza group ya welfare ya kusaidiana. Tuliona sio vizuri kama Shekinah kukaa tu hivyo bila kutengeneza welfare group. And so tuko na group ya kusaidiana, so una register na 500, and then in 3 months time, that's gonna be in February, tutaanza kusaidiana. Ule mtu atashikwa na matatizo, nĩtũkwambia gũcanga, tunachangia mtu akei akiwa na shida, dadake, either ni mgonjwa, anahitajika kupelekwa wapi, sijui wapi, kutu, nini, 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 wazazi kama ni wagonjwa, watoto wako kama ni wagonjwa, any shida yoyote ambayo uko nayo, tunataka kushikana kama Shekinah, tuwe tukisaidiana. Mtu akikufiwa, tunamsupport na support yetu. So, and we cannot support anybody that is not a team member. You have to be a team member. You have to show your solidarity and commitment by giving your 500 ya registration, ili tuweze kuona uko namba ngapi, wĩ memba namba cigana, ili uweze kusaidiwa wakati wa shida. Haujui kesho, haujui kesho. Usiseme, "Oh, hiyo mami witũ nĩakuire tene na baba nĩakuire tene rĩ, ingĩra makurubu ta macio ma gwĩka atĩa?" My friend, no ũkorwo waciarirwo wĩ wiki kana ndũrĩ ciana. We, mũhĩti na mwana nĩ ũta mũrĩ. So if you want to join that group ya Shekinah, if mũndũ ũgwĩtwo Shiko Mbugua, I don't know whether you are an admin in the group ya Shekinah Mashabiki. You can go bring the link over here so that we may have many people joining. Na wale ambao watataka kuwekwa kwa welfare wataongea katika hiyo group ili watume pesa zao kwa the number ambayo iko hapa ya M-Pesa na waseme ni yao ya registration, and then wawekwe kwa group ya welfare, and then we'll be good to go. Shiko Mbugua, I'm gonna be waiting for you to bring that link over here, then I pin it up ili watu wa nini, wa join the group. Watu wa join the group and tutakuwa tunasonga vizuri. Meanwhile, Mungu awabariki na